Wayut'imuna at'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na wanawalisha watu vyakula juu ya mapenzi yao hao watoaji kuvipenda vyakula hivyo, wanawalisha wenzi wao maskini, wanawalisha mayatima, wanawalisha mahabusu wa asira na mahabusu waliozuiliwa mahala fulani. Na wanasema kwenye mioyo yao innama nut'imukum liwajhi llah. Hawayasemi haya maneno katika ndimi zao, wanazungumza na mioyo yao, wanasema tumeyafanya haya, tunataka radhi za Allah. La nuridu minkum jazaa wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Ni mkweli ule msemo, ni mkweli ule msemo. Tenda wema, ondoka. Ole wako umfanyie mtu ihsani na wema, ole wako, alafu mwambie kikubwa niombee tu dua, kikubwa dua tu. Hili pia halitakikani. Naam, dua tu, inshallah, dua tu, dua zenu tu. Hili pia halitakikani, ulama wanasema. Na atakayetaka dua kwenye kipawa chake alichokitoa ametaka malipo na shukurani. Akikwambia baada ya kumpa jazakallahu khaira barakallahu fik, sio haramu, ustake wewe. Na tuwe na ile tabia njema alituelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam jirani kumzawadia jirani yake. Mtume aliwaambia kina mama msidharau, kina mama msidharau mnapopika michuzi yenu ukaongeza maji mchuzi ukawa mwingi, ili utoe kwenye kibakuli umpe mwanao ampelekee jirani, hata kama ni kwato ya ng'ombe, hata kama ni kwato ya mbuzi. Umepika jungu la kwato la mbuzi watengeza supu, pia usidharau. Mtume anasema usidharau kwato. Vipi kisichokuwa kwato? Vipi nyama? Vipi maini? Vipi samaki? Vipi vipopoo